Mbili kwa siku. Unasema kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 10 ulale.
Ndiyo. Ndiyo, sisinzii, naona kabisa hivi macho.
Usingizi hauji.
Ndiyo.
Sasa hiyo saa 10, saa 10 ndio unalala au?
E, saa 10 ndo napata usingizi hadi saa 11 asubuhi.
Lisali moja.
Ndiyo.
Saa moja tena umeamka.
E.
Una mambo hayo. Unajua tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake anakuwa anapiga kazi mahali. Anafanya kazi mahali. Ukimwona ni yeye, lakini si yeye.
Hata mchana nilipokuwa nikitembea nilikuwa sijielewi niko wapi. Yaani nipo nipo tu ili mradi natembea.
Haupo, unapiga kazi mahali. Sasa
Kwa hiyo rafiki yangu akanielekeza, nikamwambia nataka kanisa niende nipumue angalau niombe Mungu kwa utulivu. Ndio akawa amenielekeza mahali hapa. Yaani Mungu tu ni neema tu iliyonifikisha hapa.
rafiki yako yuko wapi?
Mama Lili anasali hapa.
Hayupo leo.
Hayupo, sijamuona sasa hivi.
Leo hajaja.
Ndiyo.
Aha.
Kwa hiyo nilipofunguliwa nikaenda Alhamisi kazini na kuuza, nikawa nimeuza biashara yangu, maana hata wateja nilikuwa siwapati kabisa.
Ilikuwa huuzi, ukaanza kuuza.
Ndiyo. Nikaanza kuuza
Mwambie mwenzako utaanza kuuza. Si mwambie utaanza kuuza. Mwambie wiki hii utapiga hela.
na Ijumaa nikaja hapa kwenye mkesha, ndo nikafunguka kabisa.
Eh?
Ndiyo.
Kwenye mkesha ukafungua kabisa.
Ndiyo. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, najisikia vizuri. Hata biashara yangu ninayouza huko nyumbani naona wateja wameanza kwenda kuangalia. Nilikuwa sioni hata mtu wa kuja kuniulizia hata bei. Ndiyo.
Makofi jamani kwa Bwana. Ongeza tena makofi ya shangwe na vigelegele kwa Jehova. Haleluya. Hizi shuhuda ni shuhuda moto moto, sema amina.
Na wanangu kule mkoani wanakaa shuleni, wako boarding. Kwa hiyo wote waliugua kabla sijaja hapa. Siku ya Jumanne hiyo, yani kufika Jumatatu nilipokuwa nimechanganyikiwa, watoto wote wameletwa nyumbani na mimi sipo, nipo huku. Lakini namshukuru Mungu, watoto wamepona, wamerudi shuleni. Namshukuru Mungu sana. Yaani mahali hapa mliopo hapa mshukuru Mungu sana. Kuna majibu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Nimeona majibu makubwa sana. Mimi tangia mume wangu amefariki miaka 9 iliyopita, nimepita kwenye mapito magumu sana, lakini sasa hizi najisikia kupumua kwa kweli. Mbarikiwe sana, kanisa nimelipenda na Mungu akinijalia nitahamia hapa moja kwa moja.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Kanisa imelipenda. Ushindi na uponyaji, lazima kushinda. Muongezee tena Yesu makofi mengine. Mwongezee tena Yesu makofi mengine. Ongeza tena makofi ya shangwe.